Kwa kumalizia basi, naomba tuangalie mahusiano yaliyopo kati ya for loop with for loop pamoja na array. Nime create mfano mdogo hapa ambao umeonyesha mahusiano hayo kama unavyoona hapa. Nime create mfano wangu ambao una array kama hii, then una for loop ambayo ni hii hapa. Then tukiangalia hapa kuna array yangu inaitwa matunda, ambayo ndani ya array hiyo kuna variable hizi, kuna 1, 2, 3, 78, 23. Kwa hiyo katika position 0 ya array kuna 1, position 1 kuna 2, position 2 kuna 3, halikadhalika. For loop yetu kama tunavyojua, for loop inakuwa ina argument tatu. Argument ya kwanza ni initialization, argument ya pili ni condition na argument ya tatu ni repetition au incrementation. Kwa hiyo hapa nikasema hivi for value of x ni sana 1. Kwa hiyo hapa nika declare the new variable ambayo nikaita x, nikasema kama value of x ikiwa ni sana 1, lakini value of x ikiwa ni ndogo kuliko au sawasawa na value hii. Value hii ni ipi? Tunakuja hapa, size of array ina return the greatness of an array, kwamba ukubwa wa an array. Ukubwa wa an array unaujuaje? Unahesabu 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo badala ya kuandika 5 hapa 5, mimi nimeandika size of, afu ita return size of array yangu. Kwa hiyo ni sawa sana kuandika 5 tu, lakini ili iwe automatic nimeandika size of an array, then increment by 1 1, iwe inaongezeka moja moja, then i print hapa tunda la, then ita print hapa position yangu, kwa sababu nimesema ni x ambayo itaongezeka moja moja according to the greatness au ukubwa wa nini, wa matunda. Kwa hiyo value ya x ni, then ita print value of array yangu with certain position ambayo ni value of x hapa. Nikisave tukaangalia huku results, utaona kwamba kuna tunda la kwanza sana 2. Haya, tuangalie tunda la kwanza sana 2. Huku tunakuja kuangalia tunda la kwanza huku tumeweka ni nini? Sisi ni 1. Kwa nini imeanzia hapa tunda la kwanza ni 2? Kwa sababu array huwa ina print variable kuanzia 0. Kwa hiyo hapa mimi nitakiwa ni initialize, nikasema kwa for value of x ni sana nini na 0. Kwa hiyo ni refresh hapa, utaona itasema kwamba tunda la 0 ni 1, tunda la 1 ni 2. Kwa hiyo hapa imeleta maana halisi. Lakini kwa nini nasema tunda la 0? Tukitaka tuweke kidogo iwe kiufundi zaidi, tunasema hivi, tunaweza tukaweka kwamba tunda la, ili isianzie 0. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaharibu hapa chini tukaandika plus 1, then ili ianze kuprint plus 1, then tukafunga huko mabano, nika refresh hapa, nikisave itasema hivi tunda la kwanza ni 1, tunda la pili ni 2 kule kama tunavyoona hapo, tunda la tatu ni 3 kama tunavyoona hapa hivi, then tunda la 4 ni 78 kama tunavyoona hapa, halikadhalika na tunda la ngapi? La 5 ni 70 na ngapi? Na 23. Kuna error hiyo, lakini ni error ya system. Kwa hiyo hadi kufikia hapo tumejifunza matumizi mbalimbali ya loops na nini. Then katika tutorials zinazofuata, in the following tutorials, tutaweza kujifunza the real uses of PHP, uses of nini PHP, kwamba tutajifunza vitu kama data storage ambayo tutajifunza MySQL, tutajifunza operation zote na kadhalika. Kwa keep waiting, tuwe pamoja, keep waiting, tuwe pamoja, hakika tunaweza. Nashukuru kwa kunisikiliza, asanteni sana.